السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammadin صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد. Zangu katika imani, baada ya utekelezaji wa ibada ya salatu dhuhuri, tumepata nafasi nyingine kwa wakati mwingine kukumbushana mambo mawili matatu kwa mambo yenye kufungamana na dini yetu ya Uislamu. Bado tukiendelea kuzungumzia mambo yenye kufungamana na imani, mambo yenye kufungamana na tauhid, mambo yenye kufungamana na aqida. Na mada yetu na unwani ni alkhawfu min ashirki walkhawfu min alkufri, kuogopa ushirikina na kuogopa ukafiri. Katika kalima iliyopita tulisema kwamba ukafiri umegawanyika katika sehemu kuu tano. Alhamdulillah, tumeweza kuzungumza sehemu mbili, na leo hii insha Allahu taala tutazungumza sehemu ya tatu katika miongoni mwa aina za ukafiri au katika miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anapojiingiza ndani ya mambo haya basi amejiingiza katika ukafiri, yani ameukana Uislamu wake, amejitenga na dini yake, amejiweka mbali na imani yake ya Uislamu. Hivyo hiyo atakiwa Muislamu ayafahamu haya mambo ili aweze kujiepusha na aweze kujiweka mbali, ili abaki na Uislamu wake, abaki salama. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia katika Qur'ani, wala tamutunna illa wa antum muslimun, yasiwafike mauti isipokuwa yawafike hali ya kuwa nyinyi mpo katika Uislamu. Muislamu atakiwa apambane, ahakikishe kwamba anaulinda Uislamu wake, ahakikishe kwamba anabaki na Uislamu mahma kana, mahma hasala, namna itakavyokuwa na namna itakavyotokea, ahakikishe kwamba anabaki kuwa Muislamu, kwa sababu ndiyo njia pekee ya kumwokoa mwanadamu kutokana na adhabu wa moto milele ni kuwa Muislamu, kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoeleza kwenye Qur'an, rubbama yawadu alladhina kafaru law kanu muslimin, watakuja kutamani makafiri siku ya Kiyama, angalau tu angelikuwa ni Waislamu, wasio na daraja kubwa, angalau tu wawe ni Waislamu tu, ili angalau mwisho wa siku waweze kuzipata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hivyo Muislamu atakiwa ahakikishe kwamba anaulinda Uislamu wake na anauhifadhi Uislamu wake ili aweze kupata kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie masahaba radhiyallahu anhum, kutokana na mazingira waliopitia na hali ambazo wao wamezipitia, hali ngumu, hali nzito, hali za kuhatarisha uhai wao na mali zao na hata familia zao, lakini mtu alichagua potelea mbali na zipotee, kama ni mali na iishe, ikibidi hata kama ana uhai nao na utoweke, lakini abaki kuwa ni Muislamu. Katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana yake alisema, thalathatu man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yakipatikana katika moyo wa Muislamu basi huyo amefikia ule utamu na ladha ya imani. Katika hayo matatu akasema ayukraha ayauda.
Fil kufr au ila al-kufr, ni pale anapochukia mtu kurudi kwenye ukafiri. Yani mtu atakiwa awe katika moyo wake ana ile chuki ya kuchukia na tahadhari kubwa ya kurudi katika ukafiri, kama vile ambavyo anavyochukia kuingia motoni baada ya kuokolewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo maswahaba walikuwa tayari kupoteza mali zao. Ukiangalia Muhajirin walipotoka zao Maka kwenda Madina, hakika historia zao zinasema kwamba walikuwa ni wakimbizi, walikimbia kutoka Maka kwenda Madina, si kwa hiari yao tu, kutokana na mazingira ya mji wa Maka. Hao wakimbizi hao waliokimbia kwenda Madina walikuwa na familia, walikuwa na nyumba, walikuwa na mashamba, walikuwa na biashara mbalimbali. Mtu anaenda Madina pale hana chochote, anafanya kuomba mtaji awezeshwe ili aingie sokoni aanze kufanya kazi, aanze kufanya biashara. Lakini yote hayo aliyakubali kuacha nyuma. Aliacha Maka pale familia yake, watoto wake, mke wake, akaacha na alivyoviacha, akakimbilia Madina, kwa sababu pale Maka alilazimika ima aingie katika ukafiri, aungane na washirikina, au pengine ikibidi hata kuuawa, kama tulivyoona kina Ammar, kina Alu Yasir na wengineo ambao waliuawa pale, na wengine wakateswa kina Bilal kwa sababu ya imani yao warudi kwenye ukafiri. Bilal ukisoma historia yake, yeye aliteswa sana, pamoja na mijeledi aliyopigwa, lakini aliwekwa juani katika mawe madogo madogo ambayo yaliyoshika moto, alafu akaekewa na jiwe jingine kubwa juu ya kifua lake. Anachotakiwa tu arudi kwenye ukafiri, atoke kwenye Uislamu, aingie kwenye kufuru, lakini hakukubali. Alisema bora aungue, bora aumie, lakini abaki kuwa Muislamu. Ukiangalia kina Alu Yasir, kuna mzee Yasir yule na mkewe waliuawa. Tena mama yake Amari aliuawa kikatili sana na mikuki, lakini lengo la wale watesaji waliwataka wale wakufuru waingie katika ukafiri waache Uislamu, lakini wakakubali bora wafe, lakini walinde Uislamu wao, wawe mbali na ukafiri. Hivyo hivyo masahaba kuenda kule Madina haikuwa suluhisho la moja kwa moja, bali walifuatwa kule kule kivita. Ukiangalia Badri, ukiangalia Uhudi na vita vinginevyo, Khandaki, kwamba warudi kwenye ukafiri waache Uislamu wao, lakini hawakukubali. Wengine wakapoteza vichwa vyao, ina maana mtu kakatwa kichwa, mwingine kakatwa matumbo, kina Hamza, wengine wamekufa hawana mikono. Walikubali yote hayo kwa sababu ya kulinda Uislamu. Nasallallahu thabata, muomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uthubutu katika dini, atupe mwisho mwema, atubaki katika Uislamu. Kwa hiyo kuulinda Uislamu ni jukumu kubwa la kila mmoja wetu. Lazima ajue kwamba yupo katika neema kubwa sana yeye kuwa Muislamu. Kwa hiyo Muislamu atakiwa afuatilie na ajue kila jambo ambalo la kumtoa katika Uislamu. Kuna yale ambayo kama waliopitia maswahaba ya kuuawa na nini, lakini kuna mengine ambayo hayo si ya kuuawa, si ya kupigwa, si ya kunyang'anywa, ni mambo ambayo ni mepesi mepesi katika maisha yako, yanaweza akajitokeza ukajikuta unayafanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo atakiwa Muislamu achukue tahadhari na aogope mazingira kama haya. Kwa hiyo leo jambo la tatu katika mambo ya kufuru ni ashak, ni mtu kuwa na shaka, taraddud, mtu kuwa na shaka katika kuifata haki, kwamba mtu haki imemjia lakini bado ana wasiwasi katika kuiamini, bado ana shaka katika kuiamini, anakuwa ana shaka nayo kwamba kweli ni haki kweli hivi, kweli mtu uishi naye uzae naye alafu leo hii kakuacha waondoka hivi hivi, yani hamjashi zile mali wewe humo, itakuwa yani ile shaka, kwa sababu kuna katika Uislamu kuna kitu mwanaume anapooa anatakiwa ihudumie familia yake, anaweza akajenga, akanunua hichi, akanunua kile, kulingana na yeye jinsi anavyojituma katika kazi. Yeye ndo anayefanya kazi, yeye ndo anayehangaika, mke yupo nyumbani. Sasa Mwisho wa siku yakitokea yaliyotokea, inakuja jambo la kuachana. Uislamu unamtaka huyu mwanamke aondoke na vile ambavyo tu aliopewa na mumewe, ama kuhusu nyumba, sijui gari, sijui nini, hivi havimuhusu. Lakini dunia sasa yasema nimejenga naye, dunia sasa sema nimetafuta naye. Aliyekuwa aliotafuta ni mwanaume ndio akahangaika, mwanamke yuko nyumbani. Lakini mwisho wa siku watu wanakwenda mahakamani, ukamkuta Muislamu anaogopa kumwacha mwanamke na mabaya na madhila anayoyafanya, kwa kuhofia kwamba huyu nikimwacha ataenda mahakamani kudai tugawane nyumba na nini. Sasa mwingine ataona sasa inawezekanaje jambo kama hili? Mimi ajenga naye, kahangaika naye, alikuwa hana kitu mpaka sasa hivi ana kitu, inakuwaje? Hii sio sawa. Yani mtu analeta shaka katika jambo la haki na jambo la sheria. Hiyo ni mifano tunaitoa. Vile vile tumetoa mfano katika mambo ya mirathi, kwamba mtu anajenga shaka, sema hii inakuwaje kweli, inawezekana kweli mtu wakati sote sisi ni watoto wake, kwa nini mimi nipate milioni 1 yeye apate milioni 2? Hii ni haki ya vipi hii? Vitu kama hivyo vinampelekea mtu kuingia katika ukafiri. Kwa hiyo ni ashaku fi ittibai alhaq, ni kuwa na shaka katika kuifata haki, au taraddud, au kule kutaraddadi, kuwa na hali ya kutokuwa na msimamo moja kwa moja, unayumba. Hivyo basi, faman taraddada fi ittibai ma jaa bihi rasul, yule mwenye kuyumba yumba hapo katika hali ya kuamini au kuamini, ana shaka katika yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, au jawaza an yakuna alhaqa khilafahu, au akaona hapana, hii siyo haki, haki ni kinyume na hii, kwamba anasema hii sio haki bwana, haiwezekani mimi nipate milioni 1 yule apate milioni 2, hii sio haki, haiwezekani, na mfano wa hiyo, akaona kwamba isiyokuwa hivyo ndiyo haki, faqad kafara kufra shaki, huyo takuwa amekufuru kufuru shaki wa dhanni, amekufuru kufuru ya kuwa na shaka na kuwa na dhana ambayo dhana hiyo haikumfikisha katika haki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Muislamu atakiwa afahamu. Haya ni katika mambo ambayo ni yenye kunyemelea Uislamu wake, ni yenye kuvizia Uislamu wake umalizwe na tukio na jambo kama hili la kuwa na shaka. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kuwa na shaka, hatakiwi kuwa na shaka na yale yote ambayo yaliyothibiti katika Qur'ani na Sunna, sio na shaka nayo. Kuna mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwenye Qur'an, hutakiwi mtu kuwa na shaka nayo, kuyajengea shaka kwamba inawezekana kweli, yaani kweli bahari ipasuke kabisa watu wapite. Yani mtu akawa anakuwa na shaka na tukio kama hilo, kwamba anahisi kama vile haiwezekani, ni jambo ambalo haliwezi kuwa, wakati Qur'ani imethibitisha, Qur'ani imeeleza kwamba Musa aliipiga bahari kwa fimbo yake ile kwa idhini ya Allah, bahari ikapasuka wakapita. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo Allah kayaeleza kwenye Qur'an kwamba katika mlima alitoka ngamia tena mwenye mimba. Haya yote Qur'ani imeeleza, lakini pia vile vile imeelezwa kwamba fimbo ya Musa ilikuwa ni nyoka, akiitupa inakuwa joka kubwa tasaa, na mambo mengine ambayo Qur'ani yameelezwa, yamewekwa wazi, kama vile Mama Maryam kuzaa bila mume, kwa sababu mazoea ya watu kwamba mke ili azae apate mwanaume, kupatikane mbegu za kiume na za kike ziungane, yai la mwanamume la mwanamke na mbegu ya mwanaume ziungane, ndio kupatikana mtu. Hivyo ndivyo watu walivyozoea, lakini ifahamike aliyeumba hivyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ana uwezo wa kuumba anavyotaka, kama alivyomuumba Adamu pasi na baba wala na mama, hivyo hivyo akamuumba Isa bila baba. Sasa mtu akajenga shaka, inawezekanaje hii? Haiwezekani bwana, yaani mwanamke azae bila kupata. Ni vitu ambavyo hatakiwa mtu kuviamini, usivijengee shaka. Na yale yote ambayo yaliyothibiti katika Qur'an, katika Sunna, hutakiwi kuyafanyia shaka. Mathalan, kuna mtu mmoja ni mtu mkubwa mkubwa anafahamika, alikuwa na shaka na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule udhahiri wake alioonyesha, sijui ndani ya moyo wake, kwa ule udhahiri kwamba nzi alipoingia kwenye chai aliamuru kwamba chai ile imwagwe iwe kwenye nyingine. Mwanafunzi wake akamwambia, wewe si umetufundisha hadithi kwamba nzi akiingia kwenye kinywaji Basi nzi yule wewe mzamishe, alafu mtoe, uendelee kunywa kinywaji chako kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa vipi wewe utambia ni akasema ah, bwana, hiyo hao ni nzi wa zama za Mtume hao. Hao ni nzi wa zama za Mtume, sio wa zama hizi hao. Hii inaitwa shaka. Hii inaitwa shaka. Sasa shaka kama hizi wakati mwingine zinamuingiza mtu katika matatizo ya imani, katika matatizo ambayo yanaweza kumpelekea akakufuru, kwamba amejenga shaka katika lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza. Wewe hutaki kuwa na shaka, uamini alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nzi akiingia katika kinywaji huwa anaingia ubavu mmoja mara nyingi sana. Kwa hiyo akiingia ubavu mmoja, wewe mzamishe, alafu mtoe, kunywa kinywaji chako, kunywa kinywaji chako. Kwa hiyo mtu asema wale walikuwa ni nzi wa zama za Mtume bwana, walikuwa ni nzi wakati huo bwana, wanze wakati huu bwana, akaingia huku katoka huku. La, hutakiwi kuwa na shaka na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza na ameyafundisha. Ni wajibu wako kuyakubali na kuyaamini. Hivyo ndivyo unavyotakiwa. Kwa hiyo hiyo ni katika miongoni mwa aina za kufuru, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza katika Qur'an. Wama asema wadakhala aljannata wa huwa dhalimu nafsi. Kuna bwana mmoja alikuwa na mwenzake, wakawa yeye ana uwezo, ana shamba zuri lina mazao mbalimbali, vyakula mbalimbali, mwenzake hana kitu, ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo akawa anajitapa, anajieleza. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimu li nafsihi, akaingia katika shamba lake na hali ya kuwa ni mwenye kuidhulumu nafsi yake. Qala, akasema ma adhunu an tabida hadhihi abada, akasema yani kwa hizi mali nilizokuwa nazo, shamba kubwa kama hili, mito kama hii, mi sidhani kabisa, yani mi siamini kabisa kwamba eti kuna siku ili shamba litaisha, kuna siku kwamba hivi nilivyokuwa navyo vitakwisha. Kuna baadhi ya watu Allah amewapa uwezo mwingi, uwezo mkubwa, kila sehemu amewekeza mashamba, majumba, makampuni, manini, mabenki. Anafikia mahala anajisahau, anasema mimi sidhani kama vitaisha hivi, nitatumia mpaka kufa kwangu. Sasa maneno kama haya huwa ni kufuru. Wama dhanna, wasema wama adhunnu sa'ata qaima, kisha akasema mimi sidhani kama kiyama kitasimama, sidhani kama kiyama kipo. Wala ruditu ila rabbi, na kama nitarejeshwa, na kama wala in, na ikiwa ni dhana hiyo, ni shaka hiyo, na ikiwa nitarejeshwa kwa Mola wangu, la jidanna khaira minha munqalaba, basi nitapata bora zaidi ya hivi badala. Qala lahu sahibu, mwenzake akamwambia, wa huwa yuhawiru, na alikuwa akimzungumzisha akimwambia, akafarta billadhi khalaqaka min turab, wewe umemkufuru Mola wako ambaye kakumba kwa mchanga. Kufuru yake iko wapi? Pale aliposema ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu as-sa'ata qa'ima, mimi sidhani, siamini kama kiyama kipo kitasimama. Amwambia wewe umemkufuru Mola wako ambaye kakuumba kutokana na mchanga, kisha kutokana na tone, kisha akakuweka sawa kwa wa mtu. Lakinna huwa Allahu rabbi, lakini mimi huwa ni Mola wangu na muamini, wala ushiriku bihi ahada. Kwa hiyo hii aya ni dalili ya mtu ambaye mwenye kuleta shaka katika mambo ya dini, kuleta shaka katika mambo ambayo kwamba yaliothibiti. Hii ni katika aina za ukafiri. Kwa hiyo Muislamu hutakiwi kuwa na shaka na jambo lolote ambalo Uislamu umelieleza katika Qur'ani na Sunna, jambo limethibiti katika Qur'ani na Sunna, wewe usililetee shaka kabisa, usililetee shaka, bali utakuwa uliamini na ulikubali kwamba ni kweli. Ibakie sasa utekelezaji. Allah tuwafikishe katika yale ambayo yanamridhisha na tuepushe na yale ambayo kwamba yanamchukiza. Wala hawla quwwata illa billah. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik innaka ala kulli shay'in qadir raufur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.